Platform Show. Platform Show.
Naam, bana, tunaye mmoja kati ya watangazaji mahiri sana wa Kiswahili hapa nchini Burundi, MB Promota. Bana, mambo vipi?
Safi, malize bwana ya munene.
Shwari.
Fresh, poa, niko poa, niko.
Bana, nimefurahi sana kukuona ndugu yangu.
Me too, nimefurahi platform TV. I'm so good. Yeah.
Bana, nataka kwanza tuongelee kwanza sherehe, umeionaje namna ambavyo bi harusi kaingia na yani kwa ufupi kwanza, katuanzie kwanza hapo.
Sherehe iko poa. So amazing kama nilivyokuwa nasema kila siku, sherehe iko fresh, imekwenda viral. Lakini kwenye sherehe kuna, unajua kuna kitu ya kusagia changamoto. Mimi kuna changamoto ambazo nimeziona. Kwanza firstly, kwanza wamependeza. Bi harusi amependeza.
Umependeza.
Kimono wangu amependeza, bi harusi amependeza, ile kanzu safi, mavazi safi, vitu kama hivyo.
Na wale ambao wasindikizaji wale wa madensa wale. Kwa upande wa
Okay, madensa walipendeza, walivaa kama mimi hivi, sio walivaa vitu kama hizi, lakini kitu kimoja ambacho kama changamoto, niseme kama kwa sababu mimi nasema tu, mimi naongea bana. Mtanisamee, mimi naongea.
Ongea baba.
Kama vile kufanya zoezi. Mimi nimeona kuna vitu ambavyo vilikuwa purukushani ama
Kulikuwa kama kuna mazoezi ya
yaani ya kutosha. Mazoezi ya kufanya ya kutosha. Ukisema bi harusi mwenyewe kisi ulivyokuwa unakwenda kama vile hawaingiliani vitu kama hivyo. Lakini kuhusiana na sherehe iko so amazing. Umeona pamependeza, pamenoga. Mimi mwenyewe nimependeza. Yeah.
Bana, wewe ulikuwa miongoni mwa watu mbana, nimepata taarifa kwamba na wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambao ni waandaaji hapa. Sasa ukikosoa mimi nakushangaa ndugu yangu. Umeandaa wewe afu ukosoe tena?
Unajua mfano unaweza kupanga kitu and then after kwa kuna kitu ambacho ulikipanga watu wafanya kisi walivyotegemea. Sasa sio kusema kama nimekuwa mwandaji, ni vitu ambavyo nimeviona. Kuna vizuri na kuna vibaya, lazima tunasema. Lakini in short show iko vizuri, party iko vizuri, inaendeka vizuri, lakini kulikuwa labda kahitilafu kadogo kama nilivyosema. Hata watu wataona kwenye video, unaona video, unaona? Yes, umeona?
Hivi wewe bana wa decoration, maana naona decoration iko vizuri bana. Au mimi macho yangu ndio
Sio hapa. Sio hapa kabisa, sio hapa.
Kweli.
Kutazama hata mazingira, tazama hata mwenyewe decoration sio hapa.
Naona kabisa, naona.
Imekaa fresh hapo kwamba mpunga umetoka hapa ni hela nyingi sana. Hela nyingi sana. Ya, lakini decoration
Tu tuambie bana, nadhani una za ndani wewe. Lazima uwe nazo.
sasa Bifagata hapa, kama sijasahau walifanya budget kwa kama ni milioni kama 4.
Milioni 4.
Decoration yenyewe hapa. Kwa nje, unaona? Kwa nje. Sio hivi. Milioni nje.
Naona kabisa mambo sio mabaya.
Milioni 4. Hayo ni milioni 4. Yeah, vitu kama hivyo. Lakini ukumbi sasa ndio tuseme. Yeah.
Bana, mimi nataka nikuhamishe kidogo baada ya kuongelea masuala ya harusi hapa kwa sababu
Kwanza tunajua kwamba ni bosi wangu huyu. Wajua ni bosi wangu. DJ Fanny, mama wa taifa. Mwenye hela yake.
Akili kubwa.
Kwanza baba harusi amepata mwanamke. Kwanza mchapakazi, anajua kutafuta. Alafu uliza swali lako lingine umetaka kuuliza.
Bana, swali jingine bana. Mimi nimeona kwenye uingiaji wao pale bi harusi na wale wasindikizaji madensa wale. Mbona kama nyimbo za Burundi kama zimepigwa chini. Mimi
Thank you so much. Asante sana, asante. Unajua tunapoongelea hiyo nyimbo, kwanza watu watanisamee, sio kwamba nataka kupatia promotion nyimbo ya msanii. Naongea ukweli. Hiyo swali ni kitu kizuri. Wasanii tu wanajua kuimba. Mimi naweza kumuona Mary sasa hivi ameweza kupiga live music. Umeona? Aliimba nyimbo ambayo sio ya Kiburundi. Ni nyimbo ya mtu, nasikia kwamba kwa sababu sijui kwa sababu ni ya harusi sijui ya nini. Ila kuna nyimbo nyingi za wasanii wanatakiwa wapige za ambao zinasona na harusi. Zipo nyingi. Ya Sat-B ipo. Sasa tukiingia kwenye madensa, unajua kuna nyimbo ambayo inatoka karibuni, imetoka kama ni Kirisesa, kama sijui kama Sirisesa, kama Sirisesa kwa haina mapiano.
Naona hiyo Sat-B.
Burundi tuna nyimbo nyingi tunaweza tukafanya kwenye harusi zikawa tamu. Umesikia? Alafu watu wakaenjoy. Ili swali toka redio tu tunaliongelea. Watu ambao wanaharibu muziki wa Burundi. Kwanza shabiki, hupendi vitu vya kwako. Kitu cha pili, msanii, hujipendi. Unajua shabiki unapopenda muziki, kwanza hapa tulisikia sijui nyimbo sijui za Diamond, sijui kama ni za nani, sijui si hata sikutaki hata kuongelea. Si ndio tu unajua kuimba.
Maana nimemsikia nani pale, nimemsikia Fally na ngoma moja ki Nigeria pale. Ngoma kama mbili za
Haya, hatukatai ni nyimbo ambazo zinasikika, hatukatai, lakini sasa kitu kimoja. Fizo ana nyimbo zile sijui Let me be a superman. Si nyimbo za kupiga kwenye sherehe, uweze ukaicheza.
ile inachezeka.
Kirisesa, uweze ukacheza.
Hata ile Maria ile na
Maria tunacheza. Maria, Maria. Shembeni siku na nyimbo mnazipiga. Sasa kwa nini sasa mwache nyimbo za Burundi mwende kule nje? Ndio maana muziki wa Burundi utabaki kuwa zero. Hii inakwenda viral. Wala hata ipingiki. Mashabiki kwanza DJ Fanny mimi naweza nikamlaumu. Alikuwa kipindi wanachagua muziki. Kwa nini siwaamrishi wafanye nyimbo za Kiburundi?
labda huenda yeye hakutaka labda kuingilia.
Ngoja, mimi nachokijua madensa walifanya, alafu baba harusi wahusika walikuwepo pale na walichagua na wakakubaliwa wakapatisha. Sasa kwa nini sikubali watie nyimbo za Kiburundi?
Na kitu kingine ambacho mara nyingi hao watu ambao wanasema kwamba wanafahamu muziki wanasema hivi nyimbo za Burundi sometimes zinakuwa quality yake iko chini.
Sio, unaona sasa, umeona kile kitu? Wao ndo wanasema.
Wao wana
Wao ndo wanasema. Lakini kuna watu ambao wanaelewa muziki wa Burundi. Wanajua kwamba muziki wa Burundi upo juu. Imagine sasa hivi nimepita kama ni juzi kati nimeona kwenye top 5 kama music kama Afrika, nimeona nyimbo ya Sat-B imechukua kama nafasi ya 3. Kwa siku ipo juu sana.
Iko nimeiona hiyo.
Wa kufanya promotion nani? Sisi sio madensa, sisi watangazaji. Au kwenye masherehe hapo anasikia hata furaha, anafurahi. Sasa hivi tumesikia baba nani Christian Safia, kuna demo moja kwa piga live music hapa sasa hivi. Alimba nyimbo ya msanii wa Burundi kwa Ujerumani. Kumbe alikuwa kwa live amemsikia, amepatia pongezi. Sasa nimekuwa nakaa pale. Umesikia? Hata sasa benki singe angefurahi.
Kweli kabisa.
Imagine mpaka Melissa unapiga muziki.
Bwana, ya munene. Bwana, najua wewe ni miongoni mwa watu ambao ni wachambuzi sana, machambua sana muziki wa Burundi. Lakini hata tutoke kwanza hapo, maana wasije wakasema hawa jamaa mbona kwenye sherehe.
Sherehe imeingia bana. Hii ni sherehe ya Kiburundi, lazima tusikie nyimbo za Kiburundi. Wale ambao wanafanya live music pale wa Shimo ni wa Kiburundi. Nimewapenda sana. 100% walipiga nyimbo za Kiburundi. Nimesikia za DJ Fernando, nimesikia wale jamaa big up sana. Wale safi. Ila ambao madensa waliingia sasa afu na zile dance nikwambia kwa sababu gani vimewasumbua. Zile nyimbo za kwetu na ndio maana dance zikawa zimewasumbua kidogo.
Sisi tumeshazoea zile zetu za mikono iruke nini fanye nini.
Sawa, sawa.
Hata zile kidogo unaweza hata ile ikipigwa inakuwa ni vizuri.
Sasa maybe super unaweza kucheza. Si unaweza kupiga?
Inapigwa hiyo.
Bizu bizu unaweza kucheza? Si unacheza?
Inapigwa, inachezeka hiyo.
Sasa vipi?
Lakini sasa na kingine ambacho mara nyingi sana naonaga hata ma DJ wanakilalamikia nyimbo za Burundi sometimes kwa maneno yao, lakini mimi nanukuu.
Wewe umesema tutoke kwenye masuala ya muziki.
Nanukuu. Nataka turudi tumalize kidogo ile hapa kwa sababu hata ma DJ na wao nasikiaga wanalalamika sana. Kwamba zile nyimbo wakitaka kuziweka kwenye yale maeneo yao ya kuchakachua vitu yale wanaiti kama vibe hamna vibe.
Mfano ngoja nikwambie. Unaona hii style ya mapiano. Mapiano. Unaposikia mapiano, kuna mapiano ambayo ukiingiza kwenye mapiano haingii. Lakini unakuwa ni tundu wa DJ, ma DJ wajifunze utundu. Unaweza ukachukua ngoma ya Bizu Bizu ukachukua kwenye Superman, unaweza ukachukua Kristo ukachukua kwenye nyimbo zile kula bia, utalala bia. Zinaingiliana, si ni vibe kuzi. Tofauti ni kwa sababu gani? Hawajiongezi. Wao hujawahi kusikia ngoma ni yule kijana kama ni Mr. Misondo anapiga zile ngoma tarabu anachanga na nini so. Sasa kwani zinaingiliana zile? Si ni ujuzi.
Ule kama nani ule sijui Hasani Mapenzi ule anachanganya vitu
Anaingiza vitu vinaingiliana, ni ujuzi wa DJ. Kwanza naongea ma DJ wa Burundi wajiongeze. Zinaingiliana kutana ni tamu hizo ngoma, mix up ni tamu. Tumeona DJ Mario kule wakati upande, sio umekuwa unaona DJ Mario, umemuona?
mwamba hata kama iko nje kama mwenyewe atazani iko hapa nchini.
Umemwona mwamba eh? Hatujapata DJ kama DJ Mario. Bwana, hatujapata DJ kama DJ Mario. Ana ujuzi sana, anaingiza, anachukua ngoma yeye anaingiza hivi. Sasa ma DJ ambao wako hapa tu, DJ yuko hapa, wajikaze bana. Hizi zinaingiliana, sio kwa sababu wakizimix zinaingiliana, ni ujuzi tu na akili. Yeah.
Bana tumalize sasa kwa kipi ambacho unamwambia muolewaji na kitu gani ambacho unamwambia muoaji kaka yetu Valentine unamwambia nini?
Kwanza cha kwanza ndo anakuja kwenye ndoa. Ndoa ni vita. Unajua kuna watu ambao walikuwa wanapenda labda DJ Fani, umeona? Hivyo wanaona wanaelewa ndio vita inaingia sasa, unataka kum DM sijui kumtext hivi vitu atulize. Na baba harusi vile vile atulize, kama alikuwa labda alikuwa na watu ambao walikuwa wanapenda sana wanawake atulize. Hivyo anaenda kwenye ndoa, bwana anapokuja kwenye ndoa ajue ni ndoa ni mengine maisha, wapendane na Mungu na wabariki Mwenyezi Mungu apatie watoto wa kiume na wa kike kama vile MB ya mwenyewe kama vile mtangazaji.
Bana shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana kaka.
Platform Show. Platform Show.